Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO lilianzisha siku ya redio duniani mwaka 2011 mara baada ya Baraza Kuu la UNESCO kutambua umuhimu wake. Februari 13, 1946, UN ilianzisha redio ya umoja huo. Wachambuzi wa kisiasa wanakubaliana kuwa ni katika kutumia chombo hiki cha mawasiliano na msingi wa kutoa habari, redio imekuwa chachu ya kukuza uhuru wa kujieleza na kusukuma mbele haki za kibinadamu duniani. Redio ni mawasiliano ya umma ambayo yanawafikia kundi kubwa la wasikilizaji ulimwenguni kote. Bado inatambulika kuwa ni chombo cha mawasiliano chenye nguvu ya ushawishi na kinatumia gharama ndogo zaidi. Tafiti mbalimbali zinaonyesha kuwa redio iliandaliwa kuzifikia jamii zilizo katika maeneo yaliyoko kando ya mji na vijiji ambavyo haviwezi kufikiwa kwa urahisi kutokana na matatizo ya barabara na usafiri. Kuna sura mpya ya redio hivi katika miaka ya hivi karibuni baada ya mawasiliano mbalimbali kuunganishwa. Redio inatumia aina ya teknolojia mpya kama vile simu za mkononi, vifaa vya kielektroniki kama vile tablet na mitambo yenye nguvu inayosambaza ujumbe mwingi kwa wakati mmoja kupitia mawasiliano ya broadband.